Game time.
Kuelekea pambano la ubingwa wa WBC uzito wa juu yani heavyweight kati ya Tyson Fury na Deontay Wilder, baba mzazi wa Tyson Fury amefunguka juu ya mpinzani wa mwanaye. Mzee Fury amesema kuwa Deontay Wilder sio mwanaume vya kutosha kwa sababu ya namna anavyo deal na kipigo cha mwanaye katika pambano la Februari 2020. Kwa kumnukuu, Mzee John Fury amesema kuwa nimeona Deontay akifananishwa na Anthony Joshua, lakini hapana, tazama namna anavyoshughulika na kipigo kutoka kwa mwanangu. Anaonyesha tabia za kitoto na kushindwa kukubaliana na hali halisi. Deontay Wilder aka The Bronze Bomber anataraji kulipa kisasi katika pambano lao la tatu baada ya mapambano mawili ya awali, la kwanza kutoka sare, la pili kukubali kichapo, na sasa ulimwengu unataraji kuona pambano la tatu na la mwisho kwa mujibu wa taratibu za masumbwi katika kupata mbabe kati yao. Pambano lao litapigwa Oktoba 9 mwaka huu. Tukitoka kwenye masumbwi, tuangaze sasa katika football ambako weekend iliyoisha tumeshuhudia timu kubwa kutoka katika ligi mbalimbali barani Ulaya zikikubali kichapo ama zikiangukia pua, nyingi zikitoka katika mchaka mchaka wa klabu bingwa barani Ulaya. Rennes wao walifanikiwa kumtandika goli 2-0 PSG, wakati Bayern Munich akikubali kichapo kutoka kwa Frankfurt cha magoli 2-1. Atalanta wakiangukia kwenye mikono ya AC Milan wamepokea kichapo cha magoli 2-3. Espanyol wao wamewaadhibu Real Madrid magoli 2-1. Atletico Madrid wakawakusanya Barcelona na kuwatandika mboko 2-0 katika mchezo wao wa La Liga. Tukitoka huko tuangukie katika klabu ya Arsenal ambako licha ya kugawana point na Brighton kwa kutofungana katika mchezo ambao beki wa Arsenal Gabriel Dos Santos alipoteza meno mawili baada ya kugongana na kipa wa Brighton Roberto Sanchez katika mchezo wao wa ligi kuu, lakini hata hivyo tayari amesharekebisha maneno yake na ameposti kupitia mitandao ya kijamii. Kocha wa Chelsea Thomas Tuchel yeye ameshangazwa na wito wa beki wake wa kulia Reece James katika kikosi cha timu ya taifa ya England ambacho kinataraji kusaka tiketi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia mwezi huu. Watacheza na Andorra pamoja na Hungary. Kocha wa Chelsea Tuchel ametania kwa kusema, nilizani labda Reece James ameitwa katika timu ya taifa ya water polo ya England kwa sababu kwa sasa anafanya mazoezi kwenye bwawa la kuogelea kutokana na majeraha aliyopata katika kifundo cha mguu wakati walipokuwa wakicheza na kikosi cha Manchester City.